Shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kwenye hafla ya Young Africans paredi la wananchi, na mimi niko na mzee wangu, MZEE wa UTOPOLO. Heli mzee wangu.
Heri kabisa kaka, mbona unaongea kinyonge leo? Ni mwendo wa buzuki, mwendo wa kujiachia leo, mwendo wa kubanjuka mikono juu, mwendo wa mateka kaka. Fulani nilokuwa nayo mimi rais wa keke wote Tanzania. Sidhani kwa sababu nimeangalia kote huko duniani kote huko. Sherehe ipo sehemu moja tu, ni Dar es Salaam Yanga ambayo ni Tanzania kaka. Yaani tunabanjuka kweli kweli kwa raha zetu. Kuna watu wanatamani waje kwenye shughuli lakini wanaona aibu. Toto Amori. Mwisho wa siku sasa anajifariji fariji na KTV chao cha Chogo wamekifunga pale Msimbazi.
Wameweka hapa na wameweka goli la Clatous Chota.
Ndio ubingwa wao msimu huu. Unafikiri usipoliweka hilo unafikiri wewe unataka shangilie wapi? Hivi sasa tuseme hivi, mimi natangaza kombe la Golden Leaf la ligi kuu. Hilo ndo ligi la mabingwa tunataka kushiriki kule. Alafu wale Azam FC watoto wale wafunga madishi wanachukua kombe la FA pale, wanashiriki kombe la shirikisho. Mtoto wa Mudi atakwenda kushiriki kombe kwa goli la Chama ligi ya mabingwa. Wewe niambie mwenyewe unakwenda kushiriki ligi ya mabingwa kwa goli la Chama. Wale watoto naweza wanavyoonekana inawezekana kama nati kitano zimeyumba hivi. Hivi kabisa mtu anasherehekea ubingwa. Mtu anasherehekea ubingwa, kombe likiwa juu, wanasherehekea goli la Chama. Hivi una akili kweli timamu? Wala wanaonekana wifi kichwani zimezima, itabidi tukawawashe. Mimi nakwambia kaka, hivi kweli inaingia akilini kweli jamani? Yaani mnasherehekea ubingwa kwamba siko kopa ziko juu, kombe likiwa juu kule. Wao wanasherehekea goli la Chama. Si wenda wazimu huo kaka. Mbele bado hajasema. Na nasikia amefunga TV la Chogo pale. Na hiyo yote unajua kwa nini?
Na kuna goli la Chama na goli la Selemani Mwalimu. Ndio goli ambalo linalo play. Kwa hiyo ukipita pale utakutana na
Ndio Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hiyo goli la Chama kombe la ligi kuu. Alafu kwa kombe nani goli la nani Selemani Mwalimu ndio kombe la FA. Ama hebu watufafanulie kwanza, maana mimi sijaelewa elewa mpaka na wauliza watoto wa Mudi wamepigaje pigaje hapo. Waambieni bado hajasema. Waambieni bado hajasema na tutasema msimu ujao tena. Na kisa cha kufunga TV lao la Chogo, wamekosa hela ya kwenda Zanzibar. Na watoto wa Mudi wamekosa pesa ya kwenda Zanzibar. Sasa waambie sisi tunafanya parade muda huu, tunapita pale pale kwao. Saa 11 mpaka saa 1 shughuli na hamia Zanzibar kule. Mimi utaniona Azam, yani shabiki wa Azam chipukizi siku ya leo. Kwa sababu najua kabisa Azam FC kwanza nimwambie aache utoto utoto, acheze pira lile lile, pira koni, pira ice cream kama tuliocheza Mwanza kule. Unakumbuka ile mechi tuliocheza Mwanza? Watu wako pungufu lakini wacheza wanaonekana kama wameenea. Sasa naomba siku ya leo, naomba yaani siku ile yao inaonekana sisi tulikuwa tuko pungufu alafu Azam wameenea. Kumbe sisi tuko wao wako pungufu, sisi tumeenea. Lakini cheki lile pira ice cream walivyokuwa wanalitembeza pale. Kwa hiyo mimi naomba mpira leo wasilete ukakana dada, mpira wa Asha na Ashura leo waambieni waache, wapige pira lile la Winome la ice cream. Wakicheza pira hiyo kesho, yani leo saa 1 vilio tutasikia. Timu likipigika lawama kwa Mangungu jama, timu likipigika jama lawama kwa Mangungu. Aya Simba kapata mimba jama, mje mikelele mje bwana, watoto muda wanaenda kupigika mapema tu. Alafu na mimi nakuwa nadokeza alamba alamba hata nana nataka kulamba, alafu nakumbia na kumbia na dumbukiza na nyimbo nyingine tena kwamba watoto wa Mudi poleni kwa kukosa ubingwa, pole na mtu wezi pole ni tukutane msimu ujao, pole ni Yanga mabingwa mabingwa.
Unadhani ubingwa mara tano mfululizo kwa Young Africans tangu limeanzishwa kombe la NBC Premier League msimu huu ni Yanga pekee ndiyo timu ambayo inachukua ubingwa back to back.
Unajua bwana, kwa nimejaribu kufanya search zangu, mtoto wa Mudi nakumbuka kombe la mwisho lilikuwa kombe la miamala lile la jiunge na kifurushi cha masaa 24. Lakini kombe hili la linalotoka benki, mambo ya Ankara, mambo ya miela, mambo ya mifweza, mtoto wa Mudi analisikia tu kwa Yanga, hajawahi kuligusa. Ndio hapa napopata picha nikijumlisha sasa, kumbe mtoto mdogo hawezi kukaa na hela. Ili kombe la miela ili kaka, mtoto wa Mudi mwambie aendelee kuchukua makombe kama yale ya Zanzibar, ya Muungano, ya mimi ninachukua makombe ambayo yanajulikana na CAF, FIFA huko, lakini kombe hili la nani la NBC, mambo ya Ankara, mambo ya miela, mtoto mmoja hawezi kulibeba kaka. Kwanza kombe hili ukitaka kulibeba lazima na wachezaji sio chakalikaji, lazima na wakuungwa sio wavunja kuni. Wewe kibabage kabebe kombe, yule Chama kabebe kombe, ana mapiopio mwili mzima kweli? Haiwezekani kaka. Bwana, kombe anabeba kilala ni Okelo kaka. Wewe unafikiri mchezo mchezo hivi? Wewe niambie watoto, katika msimu ambao ulikuwa mgumu kubeba ubingwa, Wazungu wanapenda quit the hard way, basi ni msimu huu. Lakini tumetangaza humo na ndio maana ilifikia kipindi sasa watoto wa muda walikuwa wanafichama kwenye shamba la karanga, mara wamemshabikia Azamu, wameruka, mara wamemshabikia Mashujaa, mara wamemshabikia TRA, mara wamemshabikia yule nani yule JKT. Sasa katika watu watatu alikuwa Azamu funga madishi, yule Chabwedo TRA na hawa JKT. Sisi tulichowafanyia watatu hawa ni tukajiwekea kama ka utaratibu fulani hivi. Hawa wote unakumbuka miaka ya nyuma kulikuwa kuna vidonge fulani hivi vinaitwa vya malaria. Tukaanza kuwapa dozi tatu tatu. Unakumbuka hivi vidonge kwanza? Hata na sasa hivi vidonge vya mseto. Tukatengeneza ka utaratibu wa kuwanywesha vidonge vitatu vitatu. Kwa hiyo unaona yule Azam kala mseto vidonge vitatu. Akaja TRA kala mseto vidonge vitatu. Akaja JKT kala mseto vidonge vitatu. Kwa hiyo jinsi gani kwamba ule ni utaratibu ambao tulikuwa tumejiwekea kwamba hao wote watatu lazima wapewe vidonge vitatu vitatu. Kwa hiyo waambieni watoto wa Modi, utoto umeshaisha, Yanga bingwa mara 32. Bwana unaona kombe la Golden Leaf kama unavyoona. Bwana 2025 26 kaka tunabanjuka mwendo wa nongwa huo. Huo mwendo wa nongwa huo kaka. Bwana tunabanjuka tu kaka. Bwana watoto wa Modi labda abebe mimba sio kombe kaka. Leo watoto wa Modi labda abebe mimba sio kombe, kombe analo Yanga Dale Afrika.
Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior.
Leo Mohamed Hussein anakwenda kuwauliza Chama pamoja na Kibabage, hivi ndugu zangu akili zenu ziko sawa? Mnapishana na gari la mshahara, gari la mshahara linakuja kwako, wewe unakimbia. Angalia hivi, ulimuona kule Meja Isamuhyo? Unajua kwa nini alinyanyua kiti? Kwamba watoto wa Mudi hawezi kunyanyua kombe, lazima anyanyue viti na mabenchi kaka. Kaka, sisi hao kaka. Wampioni wazee wa nongwa tupo kama kawaida. Simba kapata mimba, mate mji mzima. Kwa zangu wazee, champion, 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 unaona champion kule. Bwana mara tano mfululizo. Sisi ndo Yanga. Oyo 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 oyo. Oya. Twende sasa. Oyo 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 oyo. Bwana.
Bwana, haya ni mashabiki wa Young Africans hapa. Niambie mjomba wangu na soro.
Kama kawaida.
Tuna imani na Young Africa. Sisi soro. Wewe Young Africa yo. Yanga yo. Yanga yo. Yanga yo. Tunaimba wote. Yanga yo. Twende Yanga yo. Twende Yanga yo. Twende Lazaro. Yanga yo. Ah! Naam. Hii ni paredi ya wananchi ambayo unaitazama, na hiki ndicho ambacho kinachoendelea hapa katika mitaa ya Karume, na safari na mziki inaelekea moja kwa moja kunako makao makuu ya klabu ya soka ya Young Africans. Hapo unapopaona mashabiki ni wengi kweli kweli, hakika wamefurika na wako hapa kwenye hili.